Kwenye utawala wangu ujao hautobaki tu kuwa mtabiri wa kuomba mabaki ya chakula kwa chifu. Nitakujengea kasri lako upande wa mashariki mwa himaya, na wewe utakuwa mshauri wangu mkuu wa kiti cha enzi. Neno lako litakuwa sheria na kila kiongozi wa mila atainama mbele yako. Nitakupa nusu ya ng'ombe wa ushuru na dhahabu zote zitakazotolewa na wageni. Fikiria nguvu na heshima utakayokuwa nayo, Ngalewa.
Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa mama.
Ahadi yangu ni damu na chuma, haivunjiki.
Nandela, ni marufuku kwa mwonaji kutazama yaliyomo kwenye akili ya mtawala au mke wake. Mwiko huu unaonizuia kufanya hivyo ndio huo unaonipa wakati mgumu kwa sasa kutambua kama una akili timamu au umechanganyikiwa. Kuna kitu kimoja unatakiwa ukifahamu, Nandela. Kabla ya kusimikwa kuwa mtabiri mkuu wa himaya, ni lazima ule kiapo mbele ya madhabahu ya mababu. Kiapo hicho kimefungwa kwa damu na kamwe siwezi kukivunja hadi kufa kwangu. Hivyo basi, muda unaotumia hapa unaopoteza bure, hakuna utakachokipata kwangu. Na kwa heshima ya chifu, nitafanya kama mimi na wewe hatujaonana hapa leo, na wala sijasikia huo uchafu uliozungumza.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Shiva mama oh. Hilama shiva mama oh.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Shiva mama shiva mama.
Hilama hilama hila hilama hila.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh. Ayene mantare kitana.
Wewe ni nani unanifuatilia mchana wote huu? Na ni nani amekutuma?
Kitana, Kitana, naomba unisamehe, usiniue mimi. Haikuwa kusudi yangu mimi kukufuatilia.
Nani aliyekutuma unifuatilie katikati ya pori hili kubwa?
Kitana, ni mlinzi mkuu Faru wa Zamba ndo alioniagiza nikufuatilie, ila mimi sina nia mbaya na wewe.
Kamwambie huyo mlinzi mkuu wako, yeye sikakuagiza, mwambie akiwa na shida yoyote na mimi anifuate yeye na sio kuagiza vijakazi wake. Siku nyingine utakaporejea wewe, nitahakikisha huo ndo utakuwa mwisho wa uhai wako. Fanya utoke.
Faru, tumekaa hapa kwa muda mrefu sana. Wande ametuita na mpaka sasa hajaonekana. Ni nini kinaendelea?
Marikia, sidhani kama ni jambo jema, maana kila kikao cha siri huanza kwa ukimya, lakini huishia kwa damu. Na sijajua vipi kama atakuwa amemwambia chifu kuhusu mpango wetu.
Wande, tumekusubiri kwa muda mrefu sasa. Hebu tuambie, ni nini hazma ya kikao hichi?
Nimefikiria kwa muda mrefu na nimekubaliana na wazo lenu.
Kwa hiyo umekubaliana na sisi na umekubali kuifanya Mantare kuwa sehemu salama ya kuishi?
Ndiyo, hakuna njia nyingine. Kama tunataka kuiokoa himaya hii, ni lazima chifu aondolewe. Je, nini kitafata?
Naomba mwongozo wenu.
Kijana,
Hiyo unaniita mimi?
Ndiyo, naona kuna dhoruba moyoni mwako, lakini pia kila nikikutazama naona kuna taswira ya hatari na ya moto inayochemka ndani yako. Wewe ni nani hasa?
Hii wewe unaniuliza mimi ni nani? Kwani wewe nani? Nani wewe?
Ukiacha hayo maigizo yako ya ulevi, nitakwambia mimi ni nani.
Mimi najua wewe ni nani, na najua kabisa ulikuwa na mahusiano ya siri na bibi yangu, lakini kinachonishangaza macho yako ya kiroho yanashindwa kunitambua mimi ni nani. Umenisahau?
Hii inawezekanaje? Wewe ni...
Nilisahau kukusalimia. Mtabiri mkuu wa himaya ya Mantale, Haena Mantale.
Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa mama wo. Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa, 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 ngalewa. Mama. Alelelelelele. Mama, mama. Alelelelelele.
Ahena Mantale, chifu wangu.
Amani iwe nawe mzee Majengo. Macho yangu hayaamini, ni miaka mingi sana imepita tangu ukanyaga ardhi hii ya utawala. Kuna nini? Karibu uketi hapa.
Sioni haja ya kuketi. Naona nikupe sababu za mimi kuwa hapa. Nimekuja kukupa taarifa za anguko lako kama hutakuwa makini.
Anguko langu? Mzee, unajua fika jinsi ninavyopambana kutetea himaya hii. Inakuwaje leo hii unakuja kunipa taarifa hizi? Na unajua fika kwa sasa napambana na mzimu wa Kopaku.
Kopaku ni kivuli tu. Adui mkuu ni Bibi Nyanza. Usipommaliza, kiti hiki unachokalia kitakuja kugeuka kuwa moto. Bi Nyanza anasafisha njia ya mapito na kumwandaa mtawala mpya atakayekuja kuchukua himaya hii.
Ni nani huyu anaandaliwa kuja kuwa mtawala? Bi Nyanza hana mrithi, maana nakumbuka usiku wa mwezi mpevu ulimaliza kila kitu.
Unajidanganya chifu. Mrithi wa Bi Nyanza yupo hai, anaishi miongoni mwenu, yupo katika kivuli cha maisha mengine na sijulikani ni nani. Bibi Nyanza anajua siri hiyo, anasubiri muda mwafaka wa kumvua magamba na kumvisha taji.
Unataka kuniambia usiku ule kuna mtu alibaki?
Inawezekana, maana chifu aliyekufa alikuwa na mtoto, lakini hatukuwa na mwili wake wala maiti yake.
Mzee Majengo, nini kifanyike kuzuia hili?
Maana imekuwa vigumu sana kumkamata Bi Nyanza.
Chifu, nimekupa maelezo muhimu. Kazi ni kwako kupambania himaya yako. Kama unahitaji damu yako iendelee kutawala himaya hii, utajua cha kufanya. Damu siku zote hulipwa kwa damu. Acha mimi niende. Tutaonana wakati mwingine.
Mwakalinga, yule ndo Makabula.
Ha, wakati nakuja nikajua kasungula. Kumbe ni ndugu yetu kabisa. Tezo naye kazidi shobo. Ana shobo yani kielele, ndo mpaka amekuwa vile.
Mwakalinga, huu sio muda kujadili matatizo yake. Muhimu tumsaidie kwanza, tumtoe pale alipo. Alafu hayo mengine yataendelea.
Ngoja nikwambie kanyimbo kangu. Kanyama chetu kadogo dogo kizuri kwa mchuzi. Ngoja nikuoneshe nguvu zangu sasa. Nimrudishe katika hali yake ya binadamu.
Sasa hapa ndo nimekuamini Mwakalinga, kweli una nguvu.
Nilikuwa nakwambia mimi nina nguvu. Mimi ndo Mwakalinga. Mzee wa kumanyua manyu kifo cha mende mguu chuma mlonge. Ayaona yule pale kashauri katika hali yake ya binadamu. Kutoka kwenye sungula. Na wewe uache shobo. Siku nyingine ukielekezwa usiwe mbishi.
Mama Kabula, karibu tena kwenye himaya.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Sasa tunaweza kuondoka.
Nyamfuru, muda wote mbona nakuona wewe tu? Wengine wako wapi? Mke wangu yuko wapi?
Kwa taarifa zinazosemekana hapa kwenye himaya, mke wako amekukimbia.
Unataka kuniambia mke wangu amenikimbia mimi?
Ndiyo kaka, amekukimbia kutokana na hali uliyokuwa nayo, na watu wanasema ameshindwa kukuvumilia.
Kwa nini mke wangu amefanya hivi? Na wakati anajua hii hali ninayopitia mimi chanzo ni yeye. Ina maana amepata uwezo wa kunikimbia na kuniacha peke yangu nateseka.
Pole sana kaka, huu sio muda wa kuzungumza hayo. Pumzika kwanza.
Kama mimi ningetaka hivyo, si yeye asingekuwepo duniani na mimi nisingekuwepo kwenye hali hii. Hakutambua kuwa mimi nipo kwenye hali hii kwa sababu yake, kwa sababu ya kutetea uhai wake ili yeye aendelee kuishi, lakini hakujua yote hayo. Ameamua kuniacha nateseka. Lakini nampenda sana mke wangu. Kwa nini ameamua kufanya hivi? Ni nini kimemdanganya?
Usijali kaka, mimi na wewe tumezaliwa wawili tu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega na nitafanya kila kitu niwezacho kuhakikisha unapona.
Nyanza, ni mambo mangapi unanificha? Na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unaendelea kunificha?
Ngalewa, una maana gani? Sikuelewi.
Unajua ninachokizungumzia. Namzungumzia kijana wa chifu. Inawezekanaje mpaka leo hii bado yuko ndani ya himaya Mantare? Tena naishi kama mwana himaya wa kawaida. Unaelewa hatari unayotengeneza Nyanza? Unajua kama chifu akigundua uwepo wa kijana yule nini kitakachofuata?
Lakini kumbuka kwamba mimi nimefanya jitihada zangu zote ili kumhifadhi.
Na hata wewe kumfahamu ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Unasahau Nyanza, unasahau kwamba ni mimi ndiye niliokoa uhai wake. Leo hii uhai wake ukipotea, unadhani mimi nitajisikiaje? Nyanza, yule ni mjukuu wako, unatakiwa uwe makini wakati mwingine. Uhai wake na damu yake ni kitu cha muhimu sana katika himaya ya Mantare. Na kitu kingine ambacho unasahau ni kwamba mimi nimekula kiapo cha kumtumikia chifu aliyekuwa madarakani kwa sasa hivi. Hivyo basi, kwa kuwa umeamua kunificha na kuwa muongo kwangu, kwa kunidanganya kwamba yule kijana hayupo ndani ya himaya, sitaweza tena kukusaidia kwa jambo lolote lile. Uko mwenyewe Nyanza kuanzia sasa.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye.
Ahena Mantale chifu wangu.
Ahena Mantale, chifu wa moyo wangu na mapenzi yangu yote. Nikuonapo katika hali hiyo ya tabasamu, moyo wangu unapata faraja na amani.
Amani iwe nayo malkia wangu Nandera, kipenzi changu cha moyo wangu. Amani iwe nawe Nzura. Nimewaita hapa kuambia mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, sikukuu ya mavuno imekaribia. Nzura, unapaswa kuandaa waburudishaji wa himaya hii. Ninachohitaji mazoezi yaanze mara moja bila kuchelewa. Jambo la pili ni kuhusu mila na desturi zetu. Kama mnavyojua, mavuno mapya ya mwaka yanapowasilishwa kwa chifu, wake wa chifu kila mmoja kwa nafasi yake huandaa chakula kizuri kitamu cha kuwakilisha mbele yangu. Nadhani sasa muda umewadia. Natarajia kuona jambo hilo likitimizwa kwa viwango vikubwa.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa.
Sawa mtukufu wangu, nimekuelewa.
Malkia Nandera, natarajia pia utanitengenezea kile kinywaji changu nikipendacho sana. Kile cha siri.
Hitaji lako kwangu ni amri mume wangu, hivyo nitatii.
Mke wangu, we mwanamke, hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Nimekwambia hakuna kwenda kwenye hayo mazoezi ya sherehe za mavuno. Wewe ni mke wa mtu, kule kuna faida gani unapokwenda?
Mume wangu, naomba uniache niende kwenye hayo mazoezi ya sherehe za mavuno. Ni lini sherehe ya mavuno ambayo imetokea sijawahi kwenda?
Nisikilize Minza, mazoezi ya sherehe za mavuno ni kwa ajili ya wanawake ambao hawajaolewa. Wale ndo wanatakiwa wakaende kule kuonesha ujuzi wao ili wapate wanaume. Wewe unaenda kwa sababu gani?
Nisikilize mume wangu. Yaani mimi kuona vununa hivi, mimi ndo mnenguaji mkuu katika sherehe za mavuno. Hata Malkia Mkuu Nzula analifahamu hili.
Minza, hivi unakwenda kwenye mazoezi ya sherehe za mavuno ili ukamnengulie nani kule? Eh? Ama kweli mke wangu wewe una kichwa kizito. Na huo ubongo wako unaposhindwa kuelewa kile ambacho ninachokuelekeza, hakika kitakukuta kitu kibaya sana. Kwa nini unashindwa kukaa hapa nyumbani ili uendelee na majukumu mengine?
Sawa, nimekuelewa mume wangu mzuri. Sitaenda kunengua kama ulivyotaka, lakini naenda kule kwa sababu ya kuwafundisha wale mabinti namna ya kunengua, maana hawajawahi kunengua. Na mimi kule ndio kama mwalimu wao. Kwa hiyo wale kule wananisubiria mimi, pia wananitegemea mimi.
Kwa hiyo naomba uniruhusu mume wangu niondoke.
Minza! Minza!